Mtazamaji wa kipindi cha Maji ni Uhai, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyohusu sekta ya maji. Na leo kama unavyoona nyuma yangu nipo katika ofisi za Mfuko wa Maji wa Taifa. Lengo la kufika hapa ni kuweza kutambua mambo mbalimbali na kazi zinazofanywa na mfuko huu au taasisi hii. Moja ya majukumu yake ni kuhakikisha inatafuta rasilimali fedha ili kuweza kufanikisha miradi ya maji safi na usafi wa mazingira. Ungana nami ni kupeleke kwa mhasibu mkuu wa wizara, na baada ya hapo tutaungana naye Haji Nandule, mtendaji mkuu wa Mfuko wa Maji wa Taifa.
Kwa jina naitwa CPA Ahadi Msangi, ni mhasibu mkuu Wizara ya Maji. Katika kipindi cha miaka miwili, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji imepata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali kiasi cha shilingi trilioni 1 na bilioni 293. Fedha hizi zimetumika katika kutekeleza miradi ambayo inafanyika nchi nzima, mijini na vijijini. Kiasi hicho kilichotolewa kwa kipindi hicho kimepelekwa kwenye taasisi za wizara ambazo ni mamlaka za maji ambazo zipo mijini pamoja na RUWASA ambayo ni wakala wa wizara ambao wanatekeleza miradi iliyoko vijijini. Katika kiasi hicho shilingi bilioni 283.3 zimepelekwa kwenye Mfuko wa Taifa wa Maji,
Mfuko wa Taifa wa Maji ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maji, na hii ni taasisi ya fedha yenye jukumu la kutafuta rasilimali fedha zinazohitajika katika utekelezaji wa miradi ya maji nchini. Kihistoria taasisi yetu ilianza kufanya kazi mwaka 2016 chini ya ile sheria ya zamani ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 9 ya mwaka 2009. Lakini kwa sasa hivi taasisi yetu inatekeleza majukumu yake chini ya sheria mpya ya usambazaji wa maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019. Na ukiangalia chimbuko kubwa la taasisi ya Mfuko wa Taifa wa Maji kuanzishwa na serikali ilikuwa ni kuhakikisha kwamba katika sekta ya maji kuna upatikanaji wa uhakika wa fedha ambazo zinahitajika katika utekelezaji wa maji, miradi ya maji nchini. Kama unavyofahamu, kipindi kile cha miaka ya 2015, 2016, tulipata changamoto kidogo ya upatikanaji wa rasilimali fedha zinazohitajika katika utekelezaji wa miradi ya maji, masuala ya wafadhili, kwa sababu kipindi hicho cha nyuma sehemu kubwa ya rasilimali fedha tulizokuwa zinatumika katika kutekeleza miradi ya maji ilikuwa zinatoka kwa wafadhili. Kwa hiyo serikali of course kupitia bunge wakaamua kwamba kuna umuhimu sasa wa kuwa na vyanzo vya fedha vya uhakika vya ndani ambavyo tutavitumia katika kutekeleza miradi ya maji nchini. Na hata ukiangalia kwa sasa chanzo kikubwa cha fedha za mfuko wa maji kinajumuisha ile tozo ya shilingi 50 ambayo tunaipata kutoka kwenye lita ya mafuta ya petroli na diesel. Kwa hiyo kwa muktadha huo chanzo chenye fomu ya levy kinakuwa cha uhakika kidogo ukilinganisha na vyanzo vingine vya fedha.
na kiasi cha shilingi bilioni 422.7 zimetekeleza miradi ya maji iliyoko katika mamlaka za maji ambazo zipo katika mikoa yetu mbalimbali. Vile vile katika kiasi hicho kuna fedha ambazo zimetekeleza miradi ya kimkakati ambazo ni kiasi cha shilingi bilioni 71.4. Na kama unavyofahamu wizara ina taasisi nyingine ambazo ni chuo cha maji, na chuo cha maji kimepata kiasi cha shilingi bilioni 822.9, na fedha hizo zimesaidia kwenye chuo kwa maana ya kununua vifaa mbalimbali pamoja na kuongeza uwezo wa chuo chetu cha maji ambacho kina Wahitimu wengi ambao wanasaidia kwenye kada wakiwa na kada hii ya kusaidia kwenye mamlaka za maji pamoja na kutoa wataalamu mbalimbali kwenye maeneo ya ujenzi wa miradi ya maji. Vile vile katika kiasi hicho ambacho serikali imepata, kuna fedha zilizotolewa kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa ustawi wa taifa mapambano dhidi ya uviko, na kiasi kilichopelekwa kwenye mamlaka zetu kiasi cha shilingi bilioni 83.7, na fedha hizo ambazo pia zimesaidia katika ununuzi wa mitambo mbalimbali kwa ajili ya mitambo kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa, ununuzi wa mitambo ya uchimbaji pamoja na vifaa vya utafiti chini ya ardhi. Kiasi kilichotumika ni bilioni 34.9. Hivyo kufanya jumla ya fedha ambazo tumepokea kwa ajili ya mapambano dhidi ya uviko kufikia bilioni 139, ambacho ndio kiasi kilitolewa kwenye sekta. Vile vile katika kipindi hicho cha miaka miwili wizara imetekeleza miradi ambayo imekuwa ikisimamiwa na programu mbalimbali ambazo zinaendeshwa na wizara. Programu mojawapo ni programu ya sekta ya maji awamu ya pili ambayo inajulikana kama Water Sector Support Program 2, na hii imekuwa ikifadhili au ikitumika kujenga miradi kwa mamlaka yetu ya DAWASA Dar es Salaam pamoja na mabonde 9 ambao wote wanapata fedha kupitia programu hii ya Water Sector Support Program 2. Katika kiasi hicho ambacho nimekisema awali cha trilioni 1.293, vile vile kuna fedha ambazo ni za program ya lipa kwa matokeo au maarufu P4R ambayo wanaita Sustainable Rural Water Supply and Sanitation, ambayo kwa kipindi cha miaka miwili imepokea shilingi bilioni 275.5.
Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfuko wa maji umeweza kufanya mambo makubwa na miradi takribani 1204 tumeitekeleza na miradi 468 imekamilika, na katika hii miradi 468 wanufaika karibu watu milioni 4.5 wameweza kufaidika na hiyo miradi ambayo tumeipelekea fedha na kukamilika. Miradi mingine bado inaendelea, ipo katika hatua mbalimbali. Na katika eneo la miradi ya usambazaji maji ambayo inatekelezwa na mamlaka za maji na RUWASA, kuna miradi mingi ambayo tumeitekeleza, tumeipelekea fedha na inaendelea na utekelezaji na mingine imekamilika. Fedha za mfuko wa maji zinagusa, ukienda katika kila mkoa ndani ya Tanzania utakuta kuna miradi ya mfuko wa maji inatekelezwa, aidha katika ngazi ya mamlaka ya maji mingi of course katika upande wa RUWASA, lakini vile vile ipo miradi ya utunzaji wa vyanzo. Na kwa upande tu wa miradi ya usambazaji wa maji ile mikubwa mikubwa, tuna miradi kama ambayo imekamilika. Tuna mradi wa upo Geita wa mradi wa maji wa Katoro Buseresere, hapa tumetumia karibu bilioni 2.3 na watu karibu 153,000 wanafaidika tunavyozungumza sasa hivi. Lakini tuna mradi vile vile wa Kyaka Bunazi, ule ambao Mheshimiwa Rais alikwenda kuuzindua. National Water Fund ilitumia karibu bilioni 6.3 na mpaka sasa hivi watu karibu 65,000 katika miji ya Kyaka na Bunazi wanafaidika. Lakini tuna mradi vile vile wa Rukwa unaitwa Muze Group, na tulitumia karibu bilioni 3.1, watu 36,000 mpaka sasa hivi wanafaidika na huu mradi. Lakini tuna mradi Mwanza pale wa Mabale Mbarika, watu karibu 14,600 wanafaidika na mradi huo. Ukienda Njombe tuna mradi wa maji Ikelu, 2.9 tumetumia, lakini Arusha tuna mradi wa maji Likamba.
Ukienda Mbeya tuna mradi maarufu kabisa wa Makongolosi 2.8 tumetumia National Water Fund, umekamilika na watu wanapata huduma. Tuna mradi wa maji Manyara, Darakuta Magugu, tumetumia karibu bilioni 3.9, watu 80,000 wanafaidika na huo mradi. Ukienda Lindi pale tuna mradi maarufu sana wa Ng'apa 2.8 bilioni kutoka National Water Fund, watu 12,000 wanafaidika na huo mradi. Ukienda Iringa tuna mradi wa Isimani Kilolo, of course upo kwenye hatua za mwisho, lakini wakati ukamilishaji unaendelea, baadhi ya maeneo tayari yameshaanza kupata faida, wameshaanza kunufaika na huduma, na watu karibu 5.3 billion tumeitumia kutoka National Water Fund, na watu karibu 58,000 wanafaidika na huduma. Sasa hii ni miradi ya usambazaji, lakini vivyo tuna miradi ya utunzaji wa vyanzo. Kama nilivyosema hapo awali, sheria inataka National Water Fund ipeleke fedha za utekelezaji wa miradi watu wanywe maji, lakini bila kusahau vile vile maeneo ambayo hayo maji yanatoka. Kwa hiyo katika kipindi hiki vile vile cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais, tuna miradi mingi ya utunzaji wa vyanzo, hii ikijumuisha miradi ya kuweka demarcation, mipaka kwenye vyanzo vya maji, lakini kupanda miti rafiki, lakini kuna miradi vile vile mingine inahusisha ujenzi wa miundombinu, mfano kama ya majosho, tunaita mbauti kwa Kiswahili, kwa sababu wakati mwingine ili uweze kuwazuia wafugaji wasipeleke mifugo kwenye mito inabidi uwawekee provisions za maji huku upstream. Kwa sababu mfugaji anataka tu ng'ombe wake wanywe maji, kwa hiyo ukimwekea huku juu anakuwa hana sababu tena ya kwenda mtoni. Kwa hiyo kwenye utunzaji tuna miradi mfano ya utunzaji wa vidakio vya Kilombero na Ruwegu katika mto Rufiji. Hiyo mradi tumeutekeleza kwa fedha za mfuko. Tuna mradi vile utunzaji wa hifadhi wa chanzo cha Ihelele Ziwa Victoria, huu mradi mkubwa wa kama Shinyanga, ile tapping point, sehemu ambayo mradi unachukua maji inaitwa Ihelele. Kwa hiyo tunafanya conservation ya kile chanzo, lakini vile vile tuna mradi wa utunzaji wa chanzo cha Gangdeng kiko Mang'ola Karatu. Hiki ni eneo nalo ambalo tumelipelekea fedha na tumefanya conservation nzuri kabisa katika lile eneo. Ukiangalia kabla ya National Water Fund kupeleka fedha, hata ile quality ya maji iliyokuwepo na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi maji yako very clear na zile shughuli za kilimo ambazo zipo katika yale maeneo zimeweza kuwa controlled vizuri kabisa na ofisi ya Bonde la Kati ambayo tuliwapatia sisi fedha za kufanya utunzaji katika lile eneo. Lakini vivyo tuna Ziwa Nyasa, tuna vyanzo vya maji vya Ruhila, Kiwila pamoja na Rufilio, nayo tumepeleka fedha kuweza utunzaji. Lakini tuna mradi vile utunzaji wa chemichemi za Mbwinji katika bonde la mto Ruvuma na pamoja na pwani ya kusini.
Katika kipindi hicho cha miaka miwili, bajeti ya wizara, maana hela zinazotolewa katika sekta ya maji zimekuwa zikitolewa kwa zaidi ya 95%, kitu ambacho kwa miaka ya nyuma wizara ilikuwa inapata fedha kiasi kikubwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwa bajeti yetu tumekuwa tukipata bajeti kwa zaidi ya 95%. Fedha hizi ambazo tumepata na utekelezaji uliofanyika katika kipindi cha miaka miwili umeweza kuongeza upatikanaji wa maji kwa vijijini kutoka 70.1% kabla mwaka 2021 kufikia 77% hadi mwezi Februari mwaka 2023. Vile vile kwa mijini imeongeza upatikanaji wa maji kutoka 74% kabla mwaka ya 2021 kufikia 88% kufikia Februari 2023.
Kwa trend ambayo tunakwenda nayo, tuna uhakika kabisa tutaweza kufikia hiyo target ya 95 mijini na 85 vijijini, kwa sababu serikali ya awamu ya sita iko very steady na upatikanaji wa fedha ni wa uhakika kabisa katika taasisi yetu. Hivyo kwa miradi ambayo tunaitambua na tunaitekeleza, tuna uhakika kabisa kwamba na fedha ambayo tunaipata itakamilisha ile miradi, na tukikamilisha ile miradi moja kwa moja tutaweza kusogeza ile coverage level kufikia kwenye zile target ambazo tunazo za 95 mijini pamoja na 85 vijijini.
Nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wa Wizara ya Maji kiongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso Katibu Mkuu na wafanyakazi wote wa Wizara ya Maji katika utekelezaji wa miradi hii ambayo kama mnavyoona sehemu kubwa ya utekelezaji imewezekana kutokana na fedha ambazo zimetolewa katika kipindi hicho.
Rasilimali.